Pengine wewe ni mmoja kati ya watu wanaowachukia na kuogopa sana wadudu waitwao nyoka. Pengine unahitaji wasiwepo kabisa kwenye uso wa dunia. Lakini nikwambie kitu kimoja. Nyoka ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yako hadi kufikia hapo ulipo. Moja kati ya faida kubwa ya nyoka ni kukusaidia wewe kuweza kutibiwa pale unapokuwa umepatwa na magonjwa mbalimbali, kwani sumu yake ndiyo hutumika kutengeneza dawa za maumivu na zile ambazo ukienda dukani unauziwa. Hii ndiyo sababu ya nyoka ni muhimu sana kwenye maisha yako ya kila siku. Hachana na hilo la dawa za kupunguza maumivu. Wanasayansi pia hutumia sumu ya nyoka katika kutengeneza dawa za watu ambao wameparalyze ama wamepata stroke. Nyoka anasaidia kuwepo kwa hali nzuri ya hewa duniani. Vile vile nyoka anasaidia wewe kuweza kupata chakula chako cha kila siku bila ya tabu. Nyoka anasaidia wewe kupata mvua na kukufanya upate maji ya kunywa. Lakini kila chenye zuri basi hakikosi baya lake. Nyoka ni mmoja kati ya wadudu ambao wanaleta madhara makubwa kwa wanadamu na hutumika pia kwenye mazingira mbalimbali ikiwemo na mazingira ya kijini na ya kichawi. Unajiuliza yote haya yanawezekanaje? Langu jina ni Mustafa Mtupa. Ungana nami kwenye makala hii kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tafadhali usisahau kusubscribe, kukomenti, kushare na kulike kadri uwezavyo. Kawaida tafiti zinasema kwamba duniani kote kuna aina 3000 za nyoka na aina 375 kati ya 3000 ndio ambazo zina sumu na zilizobakia hazina sumu. Nyoka ambao hawana sumu ni kama hao unaoona nimewashika kwenye picha za mnato. Nchi ya Australia ndiyo inaongozwa kwa kuwa na nyoka wengi wenye sumu. Kati ya aina 140 zinazopatikana nchini humo, nyoka aina 100 wote ni wale ambao wana sumu. Nyoka mwenye sumu kali zaidi duniani pia anayepatikana nchini Australia. Nyoka huyu anaitwa Inland Taipan. Nyoka huyu ana uwezo wa kukumaliza na kuondoa kabisa maisha yako ndani ya dakika 45 tu ikiwa hautapata msaada wa haraka. Akikugonga, sumu yake itakufanya utapike, utokwe na damu na hata uweze kuparalyze. Nyoka kawaida huwa na urefu wa kati ya sentimita 10 mpaka mita 7. Nyoka hawa wanaofikia mita 7 na kuendelea ni aina ya chatu na anakonda, wale ambao wanapatikana kule nchini Brazil. Nyoka huishi mazingira tofauti ikiwemo vichaka, jangwani na hata ndani ya maji. Lakini tafiti zinadai kwamba nyoka hupendelea zaidi kuishi ardhini ama kuishi ndani ya ardhi kwa sababu damu yake ni ya baridi, hivyo muda mwingi anahitaji joto ili kuendelea kusurvive. Kwa kawaida wadudu hawa hudumu na kula raha za dunia kwa muda wa miaka 20 hadi 30, na hii inategemea na mazingira ambayo wataishi. Zamani wakati tunakuwa, moja kati ya stori ambazo tulikuwa tukipigiwa na wazee wetu ni kwamba nyoka akiwa mkubwa sana basi ataenda kuishi baharini na ikifikia muda atapazwa kuelekea mbinguni. Kwanza lazima tujue kwamba bahari ni moja kati ya makazi makubwa ya viumbe wanaoitwa majini pamoja na viumbe wengine wengi wa ajabu. Majini wamekuwa na makazi yao baharini kwa miaka mingi sana. Hivyo wazee wetu wa zamani huenda waliwaona nyoka wakubwa wakiwa baharini, lakini kuna asilimia nyingi kwamba hao hawakuwa nyoka na badala yake walikuwa ni majini waishio huko. Lakini kwa mujibu wa simulizi ambazo sio rasmi, kuna muda ukiwa baharini utaona wingu jeusi limejitenga kwenye sehemu fulani ya bahari, halafu taratibu utaona likishuka hadi likagusa bahari. Hapo watu wanaamini kwamba katikati ya lile wingu basi ndiyo kuna nyoka huwa anapazwa. Scenario hii imejengeka kwa kuaminika kuwa popote pale panapotaka kutokea majanga ya kiasili ama Mungu anapotaka kushusha gharika yake ama kufanya maajabu yake, basi lazima kutakuwepo na wingu, wingu ambalo litaziba msione kile ambacho kinaendelea. Lakini sayansi inakataa nadharia hii ya kwamba lile wingu ambalo hushuka baharini huwa linakwenda kumpaza nyoka. Bali sayansi inatueleza kwamba kile ni kitu kinachoitwa tornadoes.
Hutokea baada ya unyevu wa baridi wa hewa yenye unyevu joto zinapokutana angani. Hewa unyevu baridi inakuwa nzito dhidi ya hewa yenye unyevu joto. Kwa hiyo kinachotokea ni mwingiliano wenye kasi sana wa mvuke. Kutokana na uzito hushuka chini kutoka angani, mfano wa nyoka anayejipindua pindua na kuzungusha vitu vyote vilivyopo katika eneo hilo. Kama ina nguvu kubwa itaweza kuvuruga nyumba, mazao, magari na kadhalika, ikiwa itatokea katika ardhi na sio baharini. Lakini ikitokea baharini, basi ndio ile tunayoiona sisi kama ni gharika ama sehemu ambayo nyoka huwa anapazwa. Mfano wa wingu wa nyoka ukishuka chini unakutana na unyevu wa joto ambao ni wepesi, hivyo baada ya hapo hurudi tena. Hapa ndipo watu wanapoona kwamba basi nyoka ameshachukuliwa na tena anarudishwa na kupelekwa mbinguni. Matukio kama haya hutokea sana sehemu zenye mwinuko, sehemu za maziwa, mito na bahari na milima mikubwa. Sehemu hizi huwa na unyevunyevu mwingi kiasi cha kusababisha tukio kama hili la kiasili liweze kutokea. Lakini ukiwa kule nchini Marekani, hii sio stori kubwa, kwani yamekuwa yakitokea mara kwa mara na yanajirudia sana. Kwenye majimbo kama ya Nebraska, Arkansas, matukio kama haya ni mara nyingi sana utaweza kuyaona. Lakini mbali ya kwamba scenario za kisayansi zinatueleza hivyo, ni ukweli usiofichika kuwa kuna uhusiano mkubwa na wa moja kwa moja kati ya nyoka na masuala ya kijini au ya kichawi. Nitakwambia kwa nini. Kawaida mwanadamu ili aweze kufanya shughuli mbalimbali za kichawi huhitaji sana majini ili kufanikisha hilo. Na ili uwapate majini hao, lazima uwaite kwa mwito maalum. Sitopenda nielezee namna ambavyo wanawaita, lakini nitaka nikuelezee namna ambavyo majini hao huja baada ya kuitwa. Kawaida majini huja na maumbo mbalimbali ya wanyama, lakini mara nyingi huja katika umbo la nyoka mkubwa. Na hata akishakuwa anamilikiwa na mwanadamu husika, basi mara nyingi jini huwa katika umbo la nyoka. Hii ndiyo sababu ninayokuambia kwamba kuna uhusiano wa karibu na wa moja kwa moja kati ya mwanadamu na nyoka kwenye shughuli za kichawi. Wakati naanza makala hii nilikuambia kwamba pasingekuwepo na nyoka, basi huenda hata sisi wanadamu leo hii tusingekuwepo duniani. Nyoka anasaidia wewe kuweza kupata chakula. Kawaida chakula cha nyoka huwa ni wadudu wadogo wadogo, na wale nyoka wakubwa hula wanyama, na nyoka wa saizi ya kati hula wadudu wadogo wadogo pamoja na panya na wadudu wengine ambao huwa wanakula mbegu na mazao. Kitendo cha nyoka kumla panya ambaye mara nyingi huwa ni hatari kwa mazao ya mwanadamu huchangia kwa kiasi kikubwa kupunguza athari ya uwezekano wa kuharibika kwa mazao ya hapo shambani kwa uharibifu wa panya hao. Hivyo nyoka ni muhimu katika kuhakikisha kwamba mazao ya mwanadamu yanakuwa na yanastawi ili yavunwe na sisi tuje kula. Lakini mbali ya hilo, nyoka uwepo wake huweza kusababisha hali nzuri ya hewa. Kama unavyofahamu kwamba ili mti wote lazima mbegu ipandwe. Kule misituni na sehemu nyingine za vichaka, nyoka mara nyingi huwa wanakula panya. Panya hawa ndio wale ambao hula mbegu mbalimbali. Kama tunavyojua, ndege warukao ni sehemu mojawapo ya vitu vinavyoharibu sana mazao ya wanadamu, mazao kama mpunga na mahindi. Nyoka amekuwa mlaji sana wa ndege warukao. Kwa kutumia mitego yake mbalimbali amekuwa akiwakamata na kuwafanya kuwa msosi. Kitendo cha kuwala ndege husaidia kupunguza uharibifu mashambani. Hawezi kuwamaliza ndege wote, lakini asilimia ndogo ya ndege wanaowala basi huweza kusaidia mazao kuweza kuota na kustawi hadi kuvunwa bila matatizo ya aina yoyote. Nikukumbushe tu, moja kati ya vitu ambavyo ndege huwa wanakula ni tunda mbalimbali, pamoja na panya pia hula tunda za miti mbalimbali. Basi nyoka anapomla ndege ama panya huja kutoa kinyesi sehemu ya mbali kutoka pale alipomla. Kinyesi kile Hubakiwa na mbegu ambazo huweza kuota na miti ikawa mikubwa. Kitendo hicho cha miti kuota na kuwa mikubwa husaidia sana kuleta mvua pamoja na hali nzuri ya hewa. Hapa ndipo tunaposema nyoka huchangia hali nzuri ya hewa pamoja na mvua iweze kunyesha. Basi pasipo na nyoka pengine pasingekuwepo na misitu mikubwa tunayoiona, ama pasingekuwepo na hali nzuri ya hewa ambayo tunaiona ama tunaipata. Wakati wewe unawakimbia na kuogopa, kule barani Asia watu wenzako wanaenda msituni kuwatafuta. Nyoka ni mmoja kati ya vitoweo vizuri na vinavyopendwa sana kule barani Asia, huko wanapopatikana Wachina, Wajapani, Wakorea na wengine wengi. Basi nyoka ni chakula pendwa. Tafiti zinaeleza kwamba uwepo wa nyoka duniani huondoa maisha ya watu wasiopungua 81,000 hadi 330,000 kila mwaka kwa kugongwa ama kumezwa. Sababu kubwa inayomfanya nyoka akushambulie hata uweze kupoteza maisha ni kujilinda tu, hana sababu nyingine. Na nyoka wakubwa kama chatu na anakonda waliopo kule nchini Brazil mara nyingi wanakushambulia kwa kukuona kama wewe ni kitoweo, ni sehemu ya wao kujipatia chakula.
Kawaida nyoka ni kiziwi. Nyoka hawezi kusikia kabisa, lakini huhisi mitetemo pamoja na joto la mwili la kiumbe ambacho kipo karibu yake. Katika mwili wa nyoka kuna mshipa mdogo ambao hupeleka taarifa kwenye ubongo. Mshipa huu huchukua mitetemo yote ya ardhi, na pale ambapo mwanadamu huwa anatembea, basi ardhi huwa inatetemeka, au hata kiumbe chengine chochote ambacho kinatembea, ardhi huwa inatetemeka kwa kuweza kukanyagwa. Kitendo hicho humfanya nyoka kuhisi kwamba huyo mtu anakuja ama kiumbe fulani kinakuja. Baada ya hapo, kwenye mwili wa nyoka pia kwenye kichwa chake kuna sehemu ambazo humwezesha kuhisi joto la kitu ambacho kinakuja. Wewe baada ya kuweza kumuona nyoka, mapigo yako ya moyo yataenda kasi. Kitendo hiko kinafanya joto lako la mwili liweze kupanda. Hapo nyoka hutambua kwamba hicho kiumbe kina nia mbaya na yeye, ndipo na yeye huamua kuweza kujitetea. Lakini sio nyoka wote huhitaji prosesi zote hizi ili waweze kukushambulia ama kukugonga. Kuna baadhi ya nyoka wakikuona wao huwaza tu kukugonga. Nyoka aina hii mara nyingi wanapatikana barani Afrika na mmoja wao ni koboko. Nyoka ambaye anatajwa kuwa mwenye sumu zaidi kuliko nyoka yoyote ule ndani ya bara la Afrika. Koboko ana uwezo wa kugonga watu 10 kwa kasi ile ile ndani ya dakika 2 au 1. Na ukichelewa kitendo cha dakika 40 hadi 45 huwa maisha yako yanapelekwa mbinguni, kwa maana ya kwamba utapoteza maisha. Moja kati ya stori za kufurahisha kuhusu nyoka ni kitendo chao cha kulana wenyewe kwa wenyewe. Wakati wanyama kama simba, fisi, chui na wengine wala nyama hawezi kulana wenyewe kwa wenyewe, kwa nyoka ni kawaida sana. Jambo hili la kulana nyoka kwa nyoka hutokea pale ambapo dume anampanda jike. Mara nyingi dume akishamaliza kumpanda jike huishiwa nguvu. Jike hutumia mwanya huu kuweza kumla dume. Inaelezwa kwamba sio mara zote ambapo nyoka jike humla dume kwa sababu ya njaa. Muda mwingine ni mazingira tu yanayofanya jambo hilo liweze kutokea. Lakini nyoka aina ya kobra wao kulana wenyewe kwa wenyewe ni sehemu ya maisha yao kila siku, na huwa ni sehemu ya kujipatia riski ama chakula. Yaani nyoka kobra mmoja akimwona nyoka mwingine hufikiria kwamba hiko ni chakula na anatakiwa akile ili kupoza njaa itakayokuwa inamwandama kwenye tumbo lake. Hii ni tofauti kama ilivyo kwa simba na wanyama wengine kama nilivyokuambia hapo awali. Jambo la kukushauri popote pale utakapomwona nyoka, ikiwa hana shida na wewe ama hajaonyesha dhamira ya kukuzuru, ni vizuri ukamwacha aendelee na shughuli zake, kwa sababu kitendo cha kumuua kinaweza kukusababishia madhara ya kiroho pamoja na ya kijamii. Nyoka ni sehemu ya majini kama nilivyokuambia. Hivyo kitendo cha wewe kumuua kuna uwezekano mkubwa ukalipizwa kisasi na ndugu zake ama familia zake, kama unavyofahamu kwamba majini pia huishi katika koo pamoja na jamii. Hivyo ukimuua na hao wanaweza kukulipiza kisasi. Haya ni machache kuhusu nyoka. Vipi kwa nyoka ambao hawana sumu? Wanasayansi wanashauri kwamba si vizuri kumchezea nyoka hata kama itathibitika kwamba nyoka huyo hana sumu kama nilivyomshika hapo.
Mara nyingi nyoka ambao hawana sumu hula wadudu wadogo wadogo. Wadudu hawa huenda wakatengeneza bakteria kwenye midomo yao. Bakteria hao wanaweza kuletea madhara ikiwa atakulamba ama utagusanisha naye kitu cha majimaji kwenye ngozi yako. Haya ni machache kuhusu nyoka kati ya mengi. Ulikuwa na mimi kwenye makala hii Mustafa Mtupa. Tafadhali usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri uwezavyo kwa ajili ya vigongo vingine vingi.